Kama nilivyokudokeza awali, leo nina bahati ya kuwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na tutazungumza masuala mbalimbali yaliyo kwenye sekta anayoiongoza yeye, lakini pia utapata fursa ya kuweza kupiga simu na kuzungumza naye moja kwa moja, ama una ushauri au swali ama maoni katika yale ambayo tutakuwa tumeyazungumza asubuhi ya leo. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana,
Karibu sana. Na kwanza nikupe hongera, maana tunakutana kwenye kipindi ukiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Hongera sana kwa uteuzi huo.
asante sana.
Na pengine tukianza, hebu mtazamaji angependa kufahamu hali ya usalama wa raia na mali zao kwa nchi nzima sasa ikoje?
Hali ni nzuri. Kumetokea tu rabsha za hapa na pale katika vipindi vilivyopita, lakini vijana wetu wa usalama wako makini na wako timamu kuhakikisha kwamba raia pamoja na mali zao wanakuwa salama na wanaendelea na kufanya kazi zao wakiwa salama.
Katika hili la usalama, nakumbuka mmezindua awamu ya pili ya uboreshaji wa jeshi la polisi, na katika hili mnakwenda kuhakikisha kwamba polisi wanafanya kazi kwa usasa zaidi kwa kutumia vifaa vya kisasa na kuweza kukabiliana na uhalifu. Mpango huu ukiutazama, waziri, unafikiri utakupeleka wapi katika mapambano dhidi ya uhalifu?
Kwanza ni hatua nzuri kwa sababu unajibu matatizo yaliyokuwa yanajitokeza, mojawapo likiwa la kuchelewa kufika katika matukio. Utakumbuka kwamba ipo mifano ya mafanikio ambapo jeshi la polisi liliwahi kufika kwenye tukio, waliweza kuokoa mali, lakini pia na kurejesha hali ya usalama katika eneo husika. Kwa hiyo maboresho yanayofanywa yanalenga kwanza mgawanyo wa vikosi, lakini na mawasiliano ya kuweza kuwahi katika eneo la tukio. Kwa maana hiyo kama tukio limetokea mathalan Masaki ama eneo lolote lile, kinachotakiwa ni namna ya kuwasiliana ili kikosi kilicho karibu na eneo la tukio kiweze kwenda haraka. Lakini kingine kinachoboresha, kinacholengwa ni kwamba sasa hivi ilivyo maeneo yanayohitaji vituo vya polisi ni mengi kuliko vituo vyenyewe, hasa hasa katika jiji la Dar es Salaam na miji mingine inayokuwa. Kwa maana hiyo uwepo wa vituo ambavyo vinahamishika, mobile police stations, itasaidia huduma ile kupatikana katika maeneo tofauti tofauti. Na kwa maana hiyo, kwa mfano maeneo ambayo yana msongamano wa watu, kukiwepo na vituo ambavyo vinakuwepo pale mara kwa mara, maana yake watu watafanya kazi katika mazingira ya usalama zaidi. Na si hilo tu, pia kuna jitihada zinaendelea za kujenga vituo vya polisi katika maeneo ambayo msongamano umeshakuwa mkubwa, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu hawa wanaofanya kazi zao wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama.
Wakati wa uzinduzi huu wa mpango wa awamu ya pili ya uboreshaji wa jeshi la polisi, Mheshimiwa Rais alizungumzia juu ya jeshi la polisi kutumia mbinu za medani na kwa ajili ya kuwanyang'anya haraka haraka wahalifu silaha zao. Na hata juzi amerejea Ikulu alipokuwa anashuhudia uapishwaji kiapo cha maadili kwa makamishna ambao waliteuliwa. Na nilikusikia hata wewe Mheshimiwa Waziri ukisisitiza kwamba sasa mnakwenda kufanya kazi. Pengine hili kwa Mtanzania unamwelezaje kwamba hofu ya Mtanzania juu ya uhalifu unamwahidi nini?
Ya kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwapa chaji vijana, kwa sababu unapokuwa na confidence ya kiongozi wako unafanya kazi kwa confidence kubwa. Kwa maana hiyo wanaondoka wakiwa full charged, wakijua kiongozi wetu yuko nasi popote tunapokuwa.
Na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza mara kadhaa, ameelekeza siku anawaapisha wakuu wa mikoa, ameelekeza siku anazindua bunge, na ameelekeza katika hotuba zake tofauti tofauti kwamba anataka kuona Watanzania wanaishi katika mazingira salama, wanaosafiri wasafiri katika mazingira salama, wanaofanya kazi wafanye wakijua wako katika mazingira salama. Kwa hiyo kwa maelekezo hayo sisi wasaidizi wake na wenzetu tunaofanya nao kazi tunachukua kwamba ni maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa aina yoyote ili kuweza kuhakikisha kwamba hali hiyo ya usalama inapatikana. Kwa maana hiyo watu wanaotegemea kufanya vitu vya kihalifu halifu hivyo wajue kwamba timu iko timamu na imeingia kazini kuhakikisha kwamba inapambana na uhalifu. Na vijana walinihakikishia mara kwa mara tunapokutana kwamba watahakikisha kwamba wanatumia mbinu na ujasiri wote kuhakikisha kwamba wanapambana na uhalifu.
Na umeligusia hili la agizo la Mheshimiwa Rais. Nilikuwa shuhuda juzi Ikulu, ameagiza pia kwamba waachwe vijana wafanye kazi. Yale masuala ya kwamba gari limekamatwa lina uhusiano na Mheshimiwa Mwigulu, basi Mheshimiwa Mwigulu aseme achia hivi na hivi. Hili amesema kamata hata gari la rais. Hili unalitazamaje kwa maana ya kwamba sasa anaagiza kazi ifanyike?
Naam, na mimi nikukumbushie tu kwamba Mheshimiwa Rais kwenye historia yake tangu akiwa waziri na mpaka akawa rais ni mtu wa kufuata sheria na ni mtu wa kuishi kwa kufuata, anaenenda kwenye maneno yake, kwa anatenda yale anayoyasema na anavyosema hivyo anamaanisha hivyo. Na moja ya kitu ambacho amenuia kurejesha uwajibikaji katika utumishi wa umma, na katika kuweka hilo maana yake hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo kuwa salama ni kufuata sheria, na ipo mifano ambayo ameshaionyesha yeye mwenyewe ya kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa na yeye anakuwa kiongozi kioo wa kufanya hivyo. Kwa maana hiyo kwa viongozi wengine na Watanzania kwa ujumla ni vizuri tukaishi kwa kufuata sheria, na pale mtu ambapo atakuta ama kama ni kwa bahati mbaya ama namna gani ametokea ameingia kwenye mkono wa sheria, basi sheria itachukua mkondo wake.
Tutachukua mkondo wake. Kabla hatujalipa kisogo jeshi la polisi, wako baadhi ya vijana wako ambao wanalitia doa jeshi hili, unawaeleza nini?
Nimeongea hata na viongozi wao kwamba moja, mara kwa mara wakumbushane. Nimefurahi kila ninapoenda wana wimbo wao ambao unaelezea vitu vyote vile ambavyo ni vya kimaadili. Kwa hiyo na si sasa tu, wameendelea kuwa wana taratibu zao za kuchukua hatua kwa mtu ambaye amekiuka, ameenda kinyume na maadili yao. Kwa hiyo tumekubaliana kutilia mkazo jambo hilo ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi nzuri inayofanywa na polisi walio wengi isipakwe madoa na wachache ambao watakuwa wanaenda kinyume na maadili hayo. Na msingi kwenye jambo hilo ambacho tumekuwa tukikilenga, nilikisema hata juzi, ni kuhakikisha kwa kweli yule mtu ambaye hana hatia anufaike na uwepo wa polisi. Yule mtu ambaye ni raia mwema, yule mtu ambaye ameonewa apate haki yake. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunalisisitizia kuhakikisha kwamba uwepo wa jeshi la polisi uwe ni kwa ajili ya kulinda wale wasio na hatia, kuonewa na wale wanaopenda kupoka haki za watu. Na wana nafasi kubwa sana polisi ya kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Moja, kuzuia uhalifu unaanza na wao. Upelelezi wa makosa ambayo labda mnyonge amefanyiwa wanafanya wao. Lakini si hilo tu, hata haki za kimakundi. Nilisema na juzi nikasema sheria isipochukua mkondo wake huwa inachochea wananchi kuchukua sheria mkononi.
Mkononi.
Pale wanapoona Mathalani mtu anayewaonea akifika mkono wa sheria anarudi na anatoka akijitapa. Mtu anayeonea na kwa kutumia nguvu ama ya pesa ama namna yoyote ile anarudi huku akijitapa. Mambo ya aina hiyo huwa yanawafanya wananchi kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kuhakikisha kwamba jeshi la polisi kama kiungo muhimu, chombo muhimu, wahakikishe wale wanaoonewa wanajivunia uwepo wa jeshi la polisi. Na kwa maana hiyo katika maeneo mengi kazi imekuwa ikifanyika nzuri. Kwa hiyo zile ambazo zinaonekana kama dosari kama ulivyouliza, maadili yao ya kazi na maelekezo ya serikali yataendelea kufanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi wakiwa katika mazingira yaliyo salama.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, huyu ni Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, na tukizungumza masuala mbalimbali ambayo yako chini ya sekta anayoiongoza yeye. Mheshimiwa Waziri, mna agizo la kutazama raia walio ndani ya vikosi vya majeshi na wizara yako inahudumia karibu zaidi ya nusu ya vyombo vyetu vya ulinzi hivi. Mmejipangaje kutekeleza hili kwamba jeshi lijitegemee, liwe na wataalamu wake katika sekta zote na rasilimali ya kutosha?
Ya kwanza, Mheshimiwa Rais ameona mbali sana kwa sababu kuna vitu kama sio field yako. Mathalan ukikaa maeneo ya manunuzi mathalan, kuna vitu kama si field yako ni rahisi sana kudanganywa kama wewe ndo unayeenda kufanya manunuzi yale.
Manunuzi.
Kwa mfano mtu asiye daktari kianza kuuziwa vitu vya madawa, ubora wake ama thamani yake halisi inaweza mtu akakufanyia quotation ambazo sizo. Ama vitu vya ujenzi, kama wewe sio mhandisi, mtu anaweza akakufanyia quotation ambazo sizo. Hata kwenye vifaa vya kijeshi pia kitajiwa kitu ambacho wewe si mwanajeshi, hujawahi kukutana na terminolojia aina hiyo, ni dhahiri kwamba ama ubora ama thamani yake halisi inaweza isiwe yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona mbali sana. Kwa maana hiyo, kwa kuwa vyombo hivi na vyenyewe vilisha train watu wao, wataalamu wao wa sekta mbalimbali, pale ambapo wataalamu wao wapo na wana field hiyo hiyo, alafu wako benchi, alafu pana raia ambaye na yeye ana utaalamu huo huo, lakini yeye anakosa ile sehemu nyingine ya kijeshi.
Yes.
Maana yake yule ambaye ana utaalamu na ana utaalamu wa field kama ni ya fedha, lakini pia ana utaalamu wa kijeshi, ana fiti zaidi. Kwa maana hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo na sisi tumepokea, na tangia jana imeanza kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba sorting yake inafanyika na utekelezaji wake unafanyika.
Asante sana. Naam, mtazamaji, basi punde utaendelea kumsikia Mheshimiwa Waziri akitueleza mengi yaliyo katika sekta anayoiongoza asubuhi ya leo.